Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Naitwa Mchungaji Daudi Maira Magolima kutoka kanisa la Mennonite Tanzania. Ndugu mpendwa, mtoto wa Mungu, nachukua nafasi hii kukaribisha kwenye kipindi chetu Amka na Bwana au Anza na Bwana. Kipindi kilichopita nilizungumza na wewe habari za rejected sinner na reformed sinners. Nikasema rejected sinner ni wale ambao watu waliotengwa na jamii, taasisi za aina mbalimbali. Lakini reformed sinner nikasema ni wale ambao kwenye macho ya watu wanaonekana ni watakatifu, ni wenye haki, ni waaminifu, lakini ndani ya mioyo yao ni watenda dhambi wabaya sana. Kama ni mchawi ni mchawi kweli kweli, kama ni jambazi ni jambazi kweli kweli, kama ni muongo ni muongo kweli kweli, kama ni mnafiki ni mnafiki kweli kweli, kama ni mshirikina ni mshirikina kweli kweli. Lakini mbele za watu wanaonekana au anaonekana ni mkamilifu, ni mtakatifu. Na hata watu wakimsema kwamba huyu hafai, kuna watu wengine wanakataa. Reformed sinners. Kundi la pili la wenye dhambi au watenda dhambi. Kwa hiyo mpeleka injili, mpeleka habari, tambua hivyo. Ukisoma vizuri kwenye Rumi 1 mstari wa 18 hadi 32 unaweza ukayapata hayo ukisoma kwa makini. Wanaojionyesha wao ni waaminifu, wao ni wenye haki. Lakini leo nataka niongee na kundi lingine la tatu la watenda dhambi. Kundi la pili la tatu ni kundi lile ambalo wenyewe wameng'ang'ania udini, wameng'ang'ania dini yao, wanakadini kao, wanakadhehebu kao, wanakaona kenyewe ni kasamani, aka ndiko kanako wapeleka mbinguni. Kwa hiyo ukimwambia habari za kumjua, yaani akili zao haziwapeleki kumjua Mungu, kumshuhudia Mungu. Wanashuhudia dini yao, wanashuhudia kadhehebu kao, wanakaona hako ndiko kanako wafikisha mbinguni. Ndugu wapendwa, watoto wa Mungu, kuna kundi hilo mojawapo ambalo lenyewe linang'ang'ania udini. Ndio maana hata leo hii utasikia mtu anakwambia kuna kanisa la kiroho na kanisa ambalo sio la kiroho. Maana yake ni udini huo, anasumbuliwa na udini. Ndugu mpendwa, hakuna kanisa la kiroho na kanisa ambalo sio la kiroho. Huo ndio ukweli. Unakuta mtu anang'ang'ana, kakanisa kangu ndiko kakwe, ni dhambi tu inamsumbua, hajajua umuhimu wa Mungu ni nini. Kwa hiyo kundi hili nalo ni baya, mara nyingi tumekutana nalo sana. Utasikia anaanza kukuuliza, wewe unatoka kwenye kanisa la kiroho au unatoka kwenye kanisa la dhambi? Kumbe yeye ndiyo mdhambi. Ndugu wapendwa, hakuna kanisa la kiroho na ambalo sio la kiroho. Tuna kanisa moja tu, Universal Church, kanisa lisilojulikana. Lakini kuna makanisa ya mahali, the local church. Kwa hiyo wewe unayepeleka habari njema, unayepeleka injili, unayepeleka dini, ujue kuna watu utakutana nao ambao wana udini wakakazebu kake, wakadini kake. Uwe ni Mkristo, wengine Wakristo wengine unawaona hawafai, hawana maana. Yaani kadini kako ako kazebu kako ndiko unaona kanafaa. Mtoto wa kike akipata mchumba kwenye dini, kwenye Ukristo mwingine, huyo binti hana adabu, unamtenga. Hilo nalo ni kundi mojawapo la wenye dhambi, wanaotenda dhambi kwa kung'ang'ania kadini kao, wakazani ako kadini au kadhehebu kanampeleka mbinguni.
Mpendwa mtoto wa Mungu, kadini kako uliko nako akakupeleke mbinguni, kazehebu kako uliko nako akakupeleke mbinguni. Kinachokupeleka mbinguni ni kusimama imara na kushuhudia ukweli wa Mungu, kushuhudia matendo makuu ya Mungu anayoweza kuyatenda kwenye maisha yetu. Kwa hiyo Mungu atupiganie, Mungu atutetee, Mungu atufunulie, atupe mbinu ya kufahamu kwamba yapo makundi manne ambayo ni ya watenda dhambi. Sisi tunayoipeleka Injili yatupasa kushuhudia watu, watu wajue kwamba kuna kundi moja rejected sinner, kuna kundi la pili reformed sinner, na kundi la tatu ambalo ni la washika dini wanaong'ang'ania udini, wanaong'ang'ania udhehebu. Mungu atutangulie, Mungu atufungulie milango ya baraka, Mungu atufungulie milango ya neema, tupate kutambua, tupate kuelewa, tuondokane na udini, tuondokane na uzehebu, tusing'ang'anie udini wetu kwamba kazehebu kangu haka ndiko kananifikisha mbinguni. Zehebu alikufikishi mbinguni. Ya kupasa kumuinua Mungu, usiinue udini, usiinue uzehebu, utakupeleka pabaya, utakupeleka dhambini. Mungu akufunulie, Mungu akufunike na damu yake ya thamani. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen.